Mtazamaji wa PDK Generation, kama ambavyo nilisema, tutatembea kwenye baadhi ya mabanda ambayo yako kwenye hii Pharma Expo, maonesho haya ya kwanza ya kazi za wafamasia kuelekea ile siku ya mfamasia duniani tarehe 25 Septemba. Sasa hapa niko na dada ambaye yuko kwenye banda hili la Muhimbili, shule ya pharmacy, kwenye idara ya pharmaceutics, ambaye ni mwanafunzi anakwenda kuingia mwaka wa 4, na katika mafundisho yao au wanavyofundishwa darasani mwaka wa pili wanafundishwa namna ya kutengeneza hizi dawa. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kuelezea hizi dawa, atakwenda kutueleza pia na bei
Bei zake ya sio ghali.
bila shaka sio ghali sana. Okay, karibu dada, unaweza ukajitambulisha na kuanza kutueleza hizi product ambazo unatuonesha hapa mbele.
Okay. Niko hapa. Okay, habari, naitwa Comfort Alois, ni mwanafunzi wa hapa Muhimbili na niko katika mwaka wa 4. Kwa hiyo hapa tuna product tofauti tofauti ambazo tunazitengeneza hapa hapa Muhimbili, jengo la School of Pharmacy. Kwa hiyo kama mtu atahitaji atafika hapa hapa na atazipata. Hapa kabisa ya kwanza tuna hii disinfectant. Hii ni sabuni ya kusafishia choo, masinki ya chooni au masinki yoyote hata ya jikoni pia unaweza ukasafishia.
Okay.
Ile ni sabuni na inapatikana hapa kwa bei ya shilingi 10,000.
Okay.
Ehe, na 10,000 lita 5.
10,000. Lita ngapi hiyo? Lita 5. Okay, asante.
Ni lita 5. Pia tuna bidhaa yetu pendwa ambayo inapendwa sana na watu hapo waliokuja na zimenunuliwa nyingi sana. Hii ni hand cream.
Okay.
Inasaidia kama mtu ana mikono ambayo inakauka au mikavu, kwa hiyo inasaidia sana kulainisha ngozi ya mikono na inanukia vizuri sana.
Okay.
Ya, kama mtu ataipenda pia inapatikana hapa hapa na ni bei yake ni shilingi 3,000. Na pia tuna zile kubwa kabisa tunaziuza kwa shilingi 5,000. Kwa sasa hapa zimetuishia, ila zilikuwepo pia nyingi. Kwa hiyo iko nyingi sana.
Aha. Hebu ngoja kwanza. Humu ndani mmeweka formalin?
Disinfectant hapana.
Haina formalin kwa sababu kuna wakati fulani kulikuwa na kesi kwamba watu hairuhusiwi kuwekwa.
Haina. Hairuhusiwi.
Kwa hiyo nyinyi mmezingatia ubora unaotakiwa.
Ndio sisi tumezingatia ubora ndiyo, na haina madhara yoyote.
Aha. Okay.
Ili mradi tu mtu asinywe.
Au eti kaka, samahani. Huyu anachokisema ni sawa?
Niseme kwamba anachokisema kiko sawa na yuko 100% correct.
Aha. Okay. Na wewe ni mwanafunzi wa hapa eh?
Yes, mimi ni mwanafunzi hapa, lakini kwa nafasi ya pekee ni muhitimu.
Ni muhitimu.
Ya, ni muhitimu.
Kwa hiyo unasubiri kwenda intern.
Ninasubiri kwenda intern. Na hizi ni bidhaa ambazo tumekuwa tukizitengeneza kwa muda mrefu na tunaziamini katika ubora na ufanyaji kazi wake.
Ah. Aha. Basi nashukuru sana. Hizi umesema ziko katika ujazo wa namna gani? Kuna
Kuna hii ndogo kabisa, hii ni ml 60.
60.
Na inauzwa hapa kwa bei ya shilingi 3,000. Hii ml 60, hii hapa ml 120, na hii inauzwa kwa bei ya shilingi 4,000.
Ehe, na hizi zingine? Okay. Aha.
Hii hapa nyingine pia, hii ni ml 250. Hii hapa inauzwa kwa bei ya shilingi 6,000.
Aha.
Hizi ni hand sanitizer, na hii kabisa kwenye chupa nzuri, hii ni ml 500 na inauzwa kwa shilingi 10,000.
Aha. 10,000. Aha, okay, nashukuru sana.
Ya, karibu.
Na hizi bei ni za hapa kwenye haya maonyesho. Kwa hiyo watu kama wana nafasi wafike kwenye haya maonyesho waweze kujipatia hizi product, kwa sababu ukienda nje huko bei zake sio hizi, kwa sababu hapa ni kiwandani, si ndio?
Yeah. Yeah, bei hizi ni bei za kwenye maonyesho. Ni
Na kwa hiyo ni fursa ya kipekee watu kuja kwenye haya maonyesho ili kuweza kupata bidhaa hizi kwa bei ambayo kidogo ni ya chini.
ya chini kabisa.
Nashukuru sana na nakutakia kila la heri.
Asante, karibu. Asante, nashukuru.
Asante sana.